Capital News tonight. TANESCO warns on impending power rationing if the rains delay. TIRDO and REPOA partner to empower charcoal producers on alternative sources of energy. And in sports news, Tanzanians have been urged to support Singida Big Stars when they face Future FC in the second round of the CAF Confederation Cup on Sunday. Good evening. This is Capital News at 9:30. My name is Khadija Zimbwe. First, the national news. The Director General of Tanzania Electric Supply Company, TANESCO, Maharage Chande, has said low water levels at some hydropower dams in the country has contributed to decrease in power production, a situation that is likely to lead to power rationing if the rains will not come as expected.
Matatizo ya umeme yanasababishwa na sababu nyingi. Na sababu mojawapo ni upungufu wa umeme. Kwa hiyo pale ambapo upungufu wa umeme unatokea, basi kunakuwa na mgao, kwa sababu umeme hautoshi zaidi ya matumizi. Na pale ambapo hali hiyo inatokea, sisi huwa tunawaambia wateja wetu kwamba sasa hivi kunakuwa na upungufu na kunakuwa na mgao. Na kama leo tuko hapa tunasema hivyo kwamba mvua zisiponyesha itaanza kuwa mgao, na tutawaambia kwa sababu si ndio mvua hakuna sasa. Kwa miaka hii ya karibuni miwili, kasi ya matumizi ya umeme imekuwa kubwa sana, kwa sababu ya uongezekaji wa wawekezaji kwenye viwanda, utalii umekuwa. Kwa sasa kasi ya kuongeza umeme ya matumizi ya kutumia umeme imeongezeka, lakini kasi ya kuongeza vituo haina spidi kama kasi ya matumizi. Mwaka jana tuliongeza umeme megawati 185 kwenye mradi wetu wa Kinyerezi 1 extension, lakini kukutana na shughuli za kiuchumi kuwa nyingi tayari zimeshatumika zote, zimekwisha.
Hii mitambo yote ni mitambo ya zamani kuanzia miaka 77, 74 mpaka sasa hivi. Hata kama ni umri ingekuwa sio chini ya miaka 49. Kwa hivyo inahitaji uangalizi wa haraka na inahitaji matengenezo ya haraka. Lakini haiwezi kufanyika kwa wakati mmoja kutokana na hizi ndo source na source ambazo zinategemeana. Lakini kwa ujio wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo litazalisha mara tatu ya hizi zote ambazo zilikuwepo. Kwa hivyo tukipata robo moja tu ambayo ni megawati 750, maana yake Tanzania tutakuwa tumesahau hii shida ambayo ipo.
The National Examination Council of Tanzania, NECTA, has announced that 1,397,000 candidates are expected to sit for the National Standard 7 Leaving Examinations from 13th to 14th of September.
Tuna watahiniwa 1,397,000 ambao ni ongezeko la asilimia 0.9. Ni ongezeko la takriban watahiniwa 13,000 ukifananisha na takwimu za mwaka jana. Na mtihani huu utafanyika katika vituo zaidi ya 18,000 nchi nzima. Baraza linawataka wamiliki wa shule kutambua kuwa shule zao ni vituo maalum vya mitihani na hivyo hawatakiwi kwa namna yoyote ile kuingilia majukumu ya wasimamizi wa mitihani katika kipindi chote cha ufanyikaji wa mtihani huu. Baraza halitosita kukifuta kituo cha mtihani endapo litajiridhisha pasipo shaka kuwa uwepo wake unahatarisha usalama wa mitihani ya taifa.
Nilivyojiandaa ni vizuri tangu ile miezi iliyopita huko nyuma. Walimu wetu walikuwa wanatupa sana support. Tuko vizuri na tuna imani tutashinda.
Nimejipanga vizuri kama walimu wetu waanza kufundisha tangia Januari. Kwa hiyo na uhakika naweza tukafaulu na kuanza kidato cha kwanza.
Now, some leaders of political parties and democracy stakeholders meeting in Dar es Salaam have emphasized that there is need for immediate amendments on some sections of the constitution concerning election issues, As the country prepares for the 2024 local government election and the general election in 2025.
Kwa uzoefu tulikotoka, kutegemea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ujao ufanyike bila kufanya mabadiliko yoyote, tutakuwa tunajidanganya. Kwa hiyo napenda kushukuru hiyo dhamira na nihimize maboresho hayo yafanyike kwa njia ya uwazi.
Pamoja na mapendekezo ambayo ya miswada ambayo inakwenda kupelekwa bungeni, ile mitatu, kwa tume huru ya uchaguzi, mswada wa uchaguzi na mabadiliko ya sheria ya siasa, pamoja na mapendekezo mengine yametolewa. Ni muhimu sana tusisahau alichokizungumza mwenyekiti wa TCD ambacho kimeongezewa nguvu na Askofu Mwamakula hapa, kwamba mabadiliko yale ni lazima yaendane na baadhi ya mabadiliko ya baadhi ya vifungu vya katiba.
Mimi nadhani kama tunataka kuepusha haya, tuanze kujiandaa kuangalia sheria zetu, kuangalia kanuni zetu na hasa taratibu za kusimamia uchaguzi, ili tusije tukapata matatizo haya 2025.
Hundreds of residents in Katavi have continued to turn up at their regional referral hospital to get medical services from a team of doctors from Benjamin Mkapa Hospital, with the regional commissioner Mwanamvua Mrindoko being among those who benefited from the exercise.
Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa, na jana peke yake zilifanyika operation 4, na leo tunategemea zifanyike nyingine. Changamoto tunayoipata sasa, inabidi twende kule manispaa, maanake wagonjwa waliopo sasa hivi wamekuwa wengi wa kufanyiwa operation, ili tuweze kwenda waweze kwenda kufanyiwa katika hospitali ya manispaa ili wasirudi bila kufanyiwa. Theater hapa zimejaa, ziko tatu.
Na ninawahakikishia kwamba yeyote yule ambaye anajihisi ana changamoto ya kiafya na akaja hapa kwenye kitengo chochote, niwahakikishie kwamba wote mtapata huduma. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo fuateni utaratibu anaowapa. Kila mmoja ataingia, ataonana na daktari kwa muda aliopangiwa na atapata huduma.
Kwa hiyo nilipofika hapa na hapa waliponipima macho, basi wakaniambia kuna madaktari bingwa wanakuja siku ya Jumatatu, ambayo ni siku ya jana. Ndio walipofika basi nikawa nimepangiwa operation, nikawa wameniingiza theater, ndio wakawa wamenifanyia operation wa jicho moja kwanza. Kwa hiyo jicho lile wamenifanyia operation jana, leo nimefika wamenitolea bandage na jicho lile limeona.
Deputy Prime Minister Dr. Doto Biteko, while opening the fourth Africa Land Institutions Conference in Arusha, called on experts to come up with systems that will help people utilize land properly in order to prevent land disputes.
Hakikisheni mnazisaidia serikali za nchi za Afrika na hasa nchi wanachama kufikia malengo ya kiuchumi kupitia sekta hii. Tungefurahi mjadala kama hii inazaa matunda yenye uhalisia badala ya kubaki kuwa taarifa za kinadharia, taarifa za kupeana uzoefu ulioandikwa kwenye maandiko bila kuchukua hatua ya kuwa na matokeo. Ni imani yangu mkutano huu utakuwa daraja la kufanya mikutano mingine inayokuja kuwa na nafasi ya kujitathmini kile tulichokifanya kwenye mkutano uliopita, tumepata nini. Kwetu Tanzania kupitia Wizara ya Ardhi, kazi kubwa imefanyika ya kupima, kupanga na kuwafanya wananchi wakae katika makazi yaliyo bora zaidi. Imani yangu tutajifunza kutoka kwa wenzetu ambao wako hapa kutoka nchi mbalimbali za Afrika kuona wapi hatujafanya vizuri zaidi ili tuweze kuboresha, lakini tusisite kueleza mafanikio ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwenye kuhakikisha kwamba sekta ya ardhi inaimarika.
I offer my thanks to the Tanzanian government. Tanzania's land also recognizes the rights for participatory, inclusive and equitable community land governance.
Youth who complete national services training have been urged to adhere To their oath that includes being patriotic in order to avoid engaging in activities that can lead to breach of peace. The call was made at the close of a national service training at camp number 845 in Mbozi District, Songwe region.
Kiapo mlichokula hapa sio wimbo, na wala kile kiapo haikuwa formality kwamba mnamaliza leo basi ni wajibu kula kiapo. Hili ni agano ambalo mmeliweka kati yenu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni agano ambalo mmekula na Mwenyezi Mungu pamoja na uongozi wa nchi yetu kuhakikisha kwamba mnakuwa ni vijana wa Kitanzania wazalendo wenye kuipenda nchi yenu na kuwa tayari kuitumikia nyakati zote.
Ajira sio lazima mkaajiriwe serikalini au ukaajiriwe kwenye formal office. Nilikuwa nataka niongee na waziri wa kilimo tuone, kwa sababu na Songwe ni mkoa wa kilimo, tuone namna gani tunaweza tuka initiate BBT mkoa wa Songwe, ili hata vijana wanapomaliza JKT hapa mnaweza mkajiorganize mkajiunga mkapata hizo fedha na nyinyi mkaingia kwenye program hiyo.
Na sisi tunaahidi kuwa daima tutakuwa mabalozi wazuri wa kuyatangaza mazuri yote tuliyojifunza kwenye mafunzo haya ya Jeshi la Kujenga Taifa popote Tanzania.
Now, residents from Mwai village in Mwanga District, Kilimanjaro region have expressed concern on a lack of telecommunication and energy services, a situation that is affecting various production activities.
Ukitaka kupiga simu au upande juu ya mti au uende sehemu ambayo labda ka network kanakuja. Ukifika kijiji cha Mwai unaingia unaambia karibu Kenya. Safaricom welcomes you to Tanzania, to Kenya. Sasa unajiuliza wewe ni mkazi wa Kenya au ni mkazi wa Tanzania? Akija mbunge anaahidi kwamba siku fulani tarehe fulani. Wameanza kuahidi tangu mwaka juzi. Mwaka jana wameahidi mwezi wa 12 mtapata umeme, hawakuja. Wakasema mwaka huu 2023 mwezi wa 4 haukuja. Wakasema mwezi wa 6 haukuja. Wakaahidi mwezi wa 9 haukuja. Sasa wanaahidi tena mwezi wa 10 mwaka huu, ambapo tunaona ni siasa. Kwa hiyo wanakuja pale ambako wanakohitaji kitu fulani au kura, ndipo wanaahidi kitu.
Lakini pia umeme watu wa TANESCO wameleta nguzo na tayari zimeshasimikwa, lakini changamoto inakuja kwenye kuvuta zile nyaya. Hizo nguzo zina muda kama mwaka na zaidi, lakini mpaka leo tujaona matokeo ambayo ni chanya kwa ajili ya kufanya maendeleo ya kijiji cha Mwai. Mawasiliano hapa ni changamoto, yani ukitaka kupiga simu mpaka upande huko juu huko, lakini mnara hakuna, yani hakuna mawasiliano hapa kabisa.
Kwamba wananchi wa Mwai wana changamoto hiyo kweli, wana changamoto, hawana umeme, japokuwa kwamba kuna wakati TANESCO walifika mpaka pale wakaweka umeme. Kuna wakati kwa ni mradi wa TANESCO wakaweka nguzo za umeme pale, na mwisho wa siku hawakuweza kupata umeme kwa wakati ule, lakini katika mwaka huu wa fedha wako kwenye huo mpango. Kwa hiyo nilikwambia vijiji vinne katika wilaya yetu ya Mwanga. Kulikuwa kuna Mwai kijiji chenyewe kwanza, kulikuwa kuna Karambandea, kulikuwa kuna Kwanyange, kulikuwa kuna Pangaru. Kwanyange sasa hivi tutakiondoa, kwa hiyo itakuwa vijiji vitatu, kwa sababu TANESCO tayari wako pale Kwanyange pamoja na REA wenyewe wanaendelea. Kwa hiyo tuna vijiji vitatu sasa, vilivyobaki ni Mwai, Ndea pamoja na Pangaru. Katika vijiji hivi vitatu wako kwenye mpango huu wa REA 3 round 2.
The Minister of Constitution and Legal Affairs, Dr. Pindi Chana, has said that the government has started to amend various laws in order to get laws that will protect and help citizens in various areas, including investment.
Existence of excellent, beautiful properties, buildings. So the ministry, the government is determined to make sure that our youth, our citizens, they go to universities in different faculties, including the faculty of law. So I want to talk to our youth and students who are studying here to assure them that we have enough opportunities once they accomplish.
To appreciate on behalf of the Law School of Tanzania the visitation by Ambassador, the Minister for Constitutional and Legal Affairs, Pindi Chana.
Today, she has visited our institution, the Law School of Tanzania, and as an institution that is established by law to provide practical legal training, we are committed to ensure that we provide quality training to our students, and we ensure that the facilities that are there for providing the training are facilitative enough so that the students can get the quality training they need.
And Tanzanians have been urged to develop a culture of supporting and protecting children facing various challenges in their areas so as to help secure their future and the nation's workforce.
I'm Anna, Inspector Anna of Police Force. I'm from Railway Police Force Division. It's a division. So we are here as G5. We are police officers from different stations in Tanzania. We are representing our colleagues. We are almost like 200 to 300 members, and I'm admin of that group. So we usually contribute and we help each other when we're in need or when we are in problems. And this year we are commemorating the 13 years in the force. So we just saw like we need to give something to as an appreciation before our God.
Kazi ni ngumu ya watendaji wa hiki kituo, hivyo tunahitaji kuwapa sapoti. Watoto wanahitaji kusoma, wanahitaji shule, wanahitaji matibabu. Hivyo makundi mbalimbali yakijitokeza katika namna mbalimbali ya kuja kuwasaidia, tutakuwa tumetenda jambo la kumpendeza Mungu. Ziara ya kituo hiki ni sehemu ya ibada. Kwa kuwa tukikaa nje hapa tunaona kama maisha yanaenda vizuri, lakini ukija hapa ndio unaona namna gani watu wanavyohitaji msaada wa mtu mwingine.
Kwa majina naitwa Farida Ismaili, ni afisa ustawi katika kituo cha makao watoto Kurasini. Kwa kweli leo tunashukuru tumepokea wageni kutoka polisi G5 ambao wanafikisha miaka 13 wakiwa kazini. Kwa kweli tunashukuru sana kwa kupokea zawadi zao, itatusaidia kwa watoto wetu. Kituo hiki kinalea watoto mbalimbali, watu ambao ni wahitaji na watoto ambao wanafanya kazi na kuishi mitaani. Kwa kweli tunapenda kutoa wito kwa wadau wengine kuendelea kutoa msaada katika kituo chetu ili watu waendelee kufarijika. Kwa tunakaribisha wadau wote ambao wanauiwa na wenye moyo wa kuweza kuwasaidia watoto wetu.
And that is the end of national news. Business news is next after this short break. Welcome back, and in business news. Tanzania Industrial Research Development Organization, TIRDO, in collaboration with REPOA, have started to empower small charcoal producers on alternative sources of energy such as biogas by 2030.
To examine the extent to which these alternative briquettes that are used for fuel, as fuel for cooking, is actually adapted in the country and how it's produced and the quality. And we realized that despite the fact that these briquettes had existed for some time now, but their use has not been very wide scale because of various constraints, including availability of financial capital for entrepreneurs to scale up, but also the quality, the production of high quality briquette because of the limited technology and skills of the producers. But also there's very limited awareness on the part of the Tanzanian masses.
Stakeholders, entrepreneurs that are engaged in biomass briquetting production. So we know that they face a lot of challenges with regard to the quality of the briquettes that they are making. So we have experts here on energy. So we have arranged these 3 days training together with the REPOA that they are going to be trained on how to make high quality briquettes that will be used, which is environmentally friendly.
Tanzania Revenue Authority TRA in Kilimanjaro region has called on big and medium traders To ensure they pay taxes on time, as well as provide electronic receipts to consumers in order to increase revenue collection for national development. The call was made during a meeting for traders in the region on amendments of the 2023-2024 tax law.
Ukuaji wa uchumi wa taifa letu unategemea ushiriki wetu wananchi kulipa kodi. Kwa hiyo tulipe kodi ili maendeleo yaende kwa kasi. Hilo ni namba moja. Na ili kufanikisha hili, wafanyabiashara watoe risiti za EFD, na kwa wateja ambao wananchi kwa ujumla wahakikishe wanadai risiti. Hii itapelekea makadirio ya kodi yawe sahihi na mtu atalipa kulingana na kipato chake.
Kutokana na sheria za kodi, kuna kodi zingine zimeondolewa na zingine zimebadilishwa. Kuna ambazo zimeondolewa kabisa na zingine zimepunguzwa viwango. Kwa mfano hizi za SDN kutoka 4% mpaka 3.5%. Hasa bunge linavyotunga sheria zake ziangalie zile kodi ambazo zinakuwa kero kwa wananchi na kwa wawekezaji kuziondoa ili tuweze kupata wawekezaji, ma investors waweze kuja kwa wingi, waweze kuwekeza hapa nchini ili tuweze kupata maendeleo.
And the government is implementing various strategies aimed at increasing development of beekeeping in the country due to the sector's contribution to economic growth.
Thank you. We are happy to inform the general public that Tanzania has been appointed to host the 50th Apimondia Congress. Apimondia stands for the International Federation for Beekeepers Association, and we expect to host the 50th Congress in 2027 in Arusha. Apimondia brings in a number of stakeholders in beekeeping sector, especially those who keep bees, those who develop technologies in beekeeping, the traders and consumers of bee products and services. And the services we talk about here are those related to pollination, tourism, and also the apitherapy or medication. So we look forward to have around 6,000 people gathering in Arusha in 2027. That will bring together scientists, students, and many other stakeholders.
And that is the end of business news. Sports news is next after the break. Welcome back, and in sports news tonight, Simba, Yanga and Azam information officers have joined hands to support Singida Big Stars as they head to the second round of the CAF Confederations Cup when they play Future FC from Egypt on September 17th at Azam Complex Stadium in Dar es Salaam.
Cheza tarehe 17 katika uwanja wa Azam Complex kule Chamazi, na uzuri tumepewa hapa mwongozo mzuri, tukikwama tuwaone mapema, wajua anatupitisha chochoro gani ili mambo yaende vizuri. Kwa mechi itakuwa ni saa 10 jioni pale Azam Complex, lakini pia viingilio tumeamua kwa sababu hii mechi tumesema ni ya Watanzania wote na tunataka support kubwa kutoka kwa mashabiki wote wa soka bila kujali itikadi zao, bila kujali wanashabikia vilabu gani.
Future kama jina lao lilivyo, sio timu ya kuchukulia poa. Ndugu zetu Singida, Future sio timu ya kuchukulia poa, ni timu kweli, na huo ukweli wao huo, kama sisi hatutaungana pamoja, tutapunguza mwakilishi mwingine kwenye michuano ya kimataifa, na hapo inayokwenda kuathirika sio Singida, inayokwenda kuathirika ni Tanzania na nafasi zetu nne ambazo tunazipambania kwenye michuano ya kimataifa.
Tanzanian boxer Hassan Mwakinyo is expected to fight Kenyan boxer Rayton Okwiri for the IBA 10-round championship fight on September 29th in Dar es Salaam, at an event that will also feature other fightings involving Tanzanian boxers such as Shaban Kaoneka and Said Chino.
Toshe kusema kwamba watu waje sana hiyo siku ya tarehe 29. Nafikiri ni maneno tu naongezea, lakini najua watu watakuja, na wale wapenzi wangu ambao hawaeki vingamuzi mpaka wasikie mimi napigana, ndio kauli yangu rasmi nasema sasa. Inaweza isipendeze watu, lakini ni siku ambayo itakuwa ni sikukuu ya taifa.
Kazi ninazofanya mimi kwanza sifanyi mimi, wanafanya watu, mimi nasimamia. Umeona bwana? Kwa hiyo hakuna ugumu wote. Wenyewe watafaidika na kile kitu ambacho nilikuwa nakifanya, wataona kwamba hatujakosea kumpa fight Kaoneka.
And the Minister for Culture, Arts and Sports, Dr. Damas Ndumbaro, has directed the Copyright Society of Tanzania, COSOTA, and Tanzania Film Board to find ways of generating national revenue from the arts industry.
Sasa kazi yenu kubwa ni kuhakikisha kwamba tasnia mnazosimamia zinakuwa ni uchumi kwa nchi, uchumi kwa wadau, uchumi kwa Watanzania. Hiki ni kipimo kikubwa sana ambacho kinapimika.
Sasa kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kazi zote hizi zinaenda kupata utambulisho na kutambulika. Na kama nilivyosema wakati wa hapo ndani kwenye hotuba yangu, nimesema mimi ni muumini wa digitalization. Naamini katika kudigitalize utendaji. Kwa hiyo kama tukifika hatua ambako kama nchi tunakuwa tuna Spotify zetu, tunakuwa tuna YouTube yetu, itakuwa rahisi sana kuongezea vipato katika wasanii wetu katika zile views.
COSOTA hailindi haki miliki za wasanii tu au watu wa filamu. Kuna wachonga vinyago, kuna watu wanaoandika mashairi, wafanya maonyesho, sekta mbalimbali ya ubunifu wanafanya na kulinda haki miliki. Kwa hiyo mimi nimekuwa mtu ambaye nikipeleka kazi zangu pale kuzisajili, kuzipatia haki miliki, corporate rights, lakini mara nyingi nimefanya usajili wangu wa shughuli zangu zote za kibiashara pamoja na ubunifu, na hiyo imenisaidia sana kulinda haki zangu na kujua nikidhulumiwa.
And that sports item ends our news bulletin for tonight. My name is Khadija Zimbwe. Thank you for watching and good night.